الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتقوا فتنة لا تصيب الذين كفروا لا تصيبن الذين ظلموا خاصة. Na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kujirekebisha, kurudi katika njia anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala na kuifurahia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si nyingine kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Jambo la uchaji ni jambo bora. Qur'ani imesajili maneno yanayotoa taswira ya faida ya uchamungu. Allah akisema, yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjalia ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya mazonge, majanga yanayomkabili. Si kama haitoshi, bali atamruzuku katika nyanja asizotaraji. Majanga, misukosuko, matatizo yanayotufika twajitakia wenyewe. Ndiyo logo ya hutuba yetu ya leo. Majanga, matatizo, misukosuko, tabu zinazotufika twajitakia wenyewe. Kila sekta ni majanga. Kisiasa ni tabu, kiuchumi ni tabu, kiafya ni tabu, kitaaluma ni tabu, kimaadili pia ni tabu. Hakuna kipande twaweza tukasema Watanzania tuko vyema zaidi ya rajaa. Matarajio tunayo katika kila idara. Tuna matarajio mazuri kwenye uchumi, tuna matarajio mazuri kiafya, tuna matarajio mazuri kitaaluma, tuna matarajio kimaadili, lakini bado still tuko duni. Mipango inapangwa kila idara, tutoboe kielimu, tutoboe kiuchumi, lakini pia tugeni kitaaluma na maadili. Mbona hatwendi? Ikiwa mipango yapangwa, mbona hatwendi? Twajitakia wenyewe. Billahi alaikum, nianze hapa. Katika moja ya muhimili wa serikali ni bunge. Katika moja ya muhimili wa serikali ni bunge. Na hivyo tunavyowaona na vituko vya bungeni, kama munafuatilia Na vituko vya bungeni bado hawajalipuliza bange. Tunajiuliza, wabunge hawa siku ya kuvuta bange itakuwaje? Bunge ndio inakwenda kupangwa mipango ya nchi. Wabunge ndiyo tarajio letu kwa idhini ya Allah, lakini anapatikana mbunge anaitaka serikali iruhusu bange livutwe. Tunaendeleaje ikiwa yule tunayemtarajia kwenye mipango anataka watu wavute bange katika nchi? Mungu analetaje neema tukiwa na wabunge sampuli hii wanaotaka bange lipulizwe? Ndio tunauliza, munataka livutwe bange wabunge? Halijavutwa mpo hivyo, siku mkiruhusiwa kuvuta nyie itakuwaje? Matatizo tunajitakia wenyewe. Kuna baadhi ya wabunge, si wote, kuna baadhi ya wabunge hawana uchungu na nchi, hawaumii na nchi. Anaamua tu leo kagoma, kesho anaingia kwa maslahi binafsi. Hawaangalii maslahi ya wananchi kwa ajili ya maslahi yao. Tukiwa na wawakilishi bungeni wanaotazama maslahi yao tu, unategemea tunafanikiwaje? Ili tutoboe, kama wanavyosema wanasheria, inna maslahata al-amma tuqaddamu ala almaslahati al-khassa, maslahi ya jamii yote yanatakiwa yapewe kipaumbele dhidi ya maslahi binafsi. Ikiwa unataka mshahara upewe kiasi fulani, lakini hujapewa bado, unagoma, siku ya kupewa mshahara huo, siku ulizogoma zile, utatutendea kazi ukalipa kadhaa yale yaliyotangulia? Acha hilo, hali ya wabunge, matatizo yanayotukuta tunajitakia wenyewe. Kizazi cha sasa wengi akili zao ni mgando. Tunaanza kitaaluma, hauwezi kupata elimu ikiwa akili haiko sawa sawa. Serikali itusaidie. Wengine watoto zenu wanasoma international school, sisi watoto zetu wanasoma ana auna skuli, wanaingia wanatoka majumbani saa 12, watoto wanarudi saa 12, saa 1. Serikali iliangalie hili, hatuwezi kutoboa. Nanyi ni mashahidi, nimesimama katika mimbari ya Bwana Mtume Muhammad, moja katika vyanzo, kama serikali haijatoa jicho, maneno yangu yatakuja kukumbukwa miaka ijayo. Hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufaulu. Hao walioko sasa maprofesa, madokta, nani alisoma masaa 18? Nani alikwenda shule masaa 12? Achana na ninyi wazee, nazungumza mimi kwa umri wangu. Kengele ya kutoka shule ilikuwa ni saa 8, hakuna habari nyingine. Inapigwa kengele skuli, sasa mwisho wa masomo, tunarudi nyumbani. Serikali imefanya kazi yake na wazazi na viongozi wa dini wanakwenda kufanya kazi yao. Mtoto atapumzika saa 9, saa 10 anakwenda madrasa, anapewa elimu ya dini, anafinyangwa sasa kimaadili. Leo tuna rundo la watu tunatarajia miaka ijayo wa kizazi hiki ndio watakuja kuwa viongozi. Wamefundishwa maadili na nani? Wakati shule mnachukua watoto zetu 12 za asubuhi mpaka 12 za jioni, mwanadini anafundisha mtoto huyu maadili lini? Matokeo yake tumedhihirisha, tumejazana rundo la mafisadi serikalini, hawana maadili, hawajalelewa kidini, mafisadi wengi. Rais anasema twendeni kulia, watendaji wanaenda kushoto. Mnashangaa imekuwaje? Hawana maadili, hawajalelewa kimaadili. Lazima tusaidiane, watoto warudishwe kwa wazazi pia. Asilimia kubwa leo ya wazazi hawana muda wa kukaa na watoto zao kuwalea kimaadili, Hamna. 41 Rum, 41, aya ya 41 surati Rum. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Uchafu, uchafu, uharibifu umesambaa kila kona ya dunia, watu wa visiwa na watu wa maeneo ya bara ya kawaida. Uchafu mtupu, ufisadi mtupu. Allah anabainisha kwa nini ufisadi huu unaenea. Bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya mambo ambayo yalisababishwa na watu wenyewe. Sasa ufisadi huu unaenea, Mungu ana lengo hapa, liudhikahum ba'd alladhi amilu, ili Allah awapige awaadhibu. Tena adhabu yenyewe kidogo, Allah ameita kuonja, awaonje kwa mateso kidogo tu. Hayo tunayoyaona mabwana, Mungu anatuonja kidogo, wala sio sana, bado. Liudhikahum ba'd alladhi amilu, inawezekana mkipigwa, Allah anafunga aya anasema la'allahum yarji'un, huenda wakihisi machungu kwa haya wanayoadhibiwa watarudi nyuma wajirekebishe. Maana yake msipojirekebisha kichapo kitaendelea cha Allah. 41 Ar-Rum. Ikiwa hujanielewa shuka nenda kidogo. Aya 30 katika surati Shura, aya ya 30 surati Shura, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathirin, na yale yote katika majanga na matatizo, misukosuko, tabu inayokukumbeni musitaabike. Fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya makosa mliojisababishia wenyewe. Laiti Allah angekuwa anariati kwa kila kosa awaadhibu, wallahi ingekuwa tabu. Anasema Allah wayafu an kathirin, tena anayapotezea na kuyafumbia macho mengi, lakini anawaadhibu katika baadhi ya majambo tu kidogo pap. Maadili yameharibika. Leo wazazi hawana muda wa kukaa na watoto zao. Kuna watoto tunawaona wanarudi skuli saa 2 ya usiku, katoka saa 12 ya jioni. Hivi ni hao wazungu ambao sisi tunawaona wazungu ndio wana akili sana, walijua umuhimu wa neno mapumziko. Wao ndio wanavyotuletea masala ya taaluma, wazungu hao tunaowaona sisi ndio wa maana, lakini bado walijua umuhimu wa mapumziko, wakaweka kitu kinaitwa likizo. Leo mashuleni kwetu anaambiwa hawa hakuna likizo, wanaenda kumaliza. Akili hiyo akili gani? Ifanye kazi mwaka mzima alafu unategemea afaulu? Juzi wamefunga skuli pale jirani yangu sekondari, mtoto anashangilia kawaburuza wenzie form 3 kwenda 4, amepata 4 ya 30 anashangilia, kapata 4 ya 30 anashangilia kawaburuza wenzie. Shule ya sekondari Kichanga, jirani yangu nyumbani pale Tandika, aliyepata 4 anashangilia. Billahi alaikum, ndugu zangu katika imani, wale wenye umri kama wangu na kunizidi mimi, ilikuwa zamani aliyesoma form 4 mtaani anaheshimika. Leo wa form 6 na Kiingereza hajui, kamaliza form 6 na Kiingereza hajui. Sikwambii zama zile wa form 4 alikuwaje? I mean wa form 6 tunamzungumzia wa form 4 alikuwa ni mtu anaheshimika, kamaliza form 4. Waliosoma kipindi kile cha kweli sasa ni kuyayusha kwenda mbele. Kuna haja ya kuiomba serikali, tukichukua kila usasa tuuchukue, usasa mwingine utatupeleka porini. Matokeo yake nguo tutanyosha, tutaweka kwenye friji. Sio kila usasa uigwe, usasa mwingine unatuletea maradhi, na ndiyo maana tunaumwa sana. Mtu kafunga jioni, kitu cha kwanza anaparamia jagi la maji baridi, tunaumwa tunakufa kwa sababu ya usasa huu. Maji baridi jagi zima, Baada ya miaka mitatu minne anaumwa. Usasa huu, kumbe usasa mwingine haufai kuigwa. Wabunge, kuna haja ya kupitia maelezo ya viongozi wa dini. Hebu kuweni serious bungeni kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu. Tuache kuendekeza njaa. Tukiwa sawasawa, Allah atawabarikini wabunge. Kuweni kwa maslahi ya nchi yetu. Na mawaziri, wakurugenzi, makatibu, naamini wawe Waislamu wasiwe Waislamu, lakini akili zipo. Simameni katika idara ambazo Allah kawatunuku mteuliwe kwa ajili ya maslahi ya nchi. Vinginevyo tutakuwa tunaimba nyimbo ambazo hatujui ngoma nani atapiga na nani atacheza. Tutakuwa tunatabiri maendeleo ambayo hatutayaona. Ukweli haupo. Ushirika wa watendaji wa serikali, tukija na ushirika wa kiongozi mkuu wa serikali, hautakuwa na Mungu, utakuwa na shetani kama hakuna ushirika wa kweli. Hadithul Qudsi, chukua hii maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahihaki maneno ya Allah, ana thalithu sharikain ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar fa in khanahu kharajtu min bainihima. Mimi Allah anasema nitakuwa watatu kati ya pande mbili zinazoshirikiana, kwa maana nitawasaidia, nitawashika. Allah anatoa ahadi, pande mbili zinazoshirikiana Allah atazishika na kuzisaidia kwa sharti ma lam yakun ahaduhuma al-akhar, lakini tu endapo hakuna pande moja kati ya hizi zinazoshirikiana inayoifanyia pande nyingine khiana, utapeli, ujanja ujanja. Pakiingia ujanja ujanja, Allah anasema fa in khanahu kharajtu min bainihima, likitokea kundi moja lalifanyia lingine khiana, naondoka kati yao na waacha wenyewe. Tasawal ya anta, ikiwa Allah anaondoka, wadhani anakuja nani? Shaitan. Tanabahu, tanabahu ya ma'shara sada. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa 'amilus salihati وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وادعوه وأنتم موقنون بالإجابة. أما بعد، حمد الله الذي وعد فوافى وأوعد فعفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الشرفاء وآله وصحبه أهل الكرم والوفاء. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أقرأ عليكم نص الحديث الشريف الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم. تقول أم المؤمنين زينب بنت جحش: دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم فزعا فقال: ويل للعرب من شر قد اقترب، لقد فتح من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه. قالت زينب: فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم إذا كثر الخبث. Na kuhusieni kwa mara ya pili, kama ambavyo najihusia binafsi kujirekebisha, kurudi katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia na kuifurahia mjumbe wake kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazawwadu Fa inna khaira zadi taqwa. Mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia ndani akiwa ana sura ya kuhamanika, kwa lugha ya leo kavurugwa. Waliomo wakashangaa. Mtume alisema maneno haya: hatari kubwa, hatari kubwa inawakabili Waarabu. Kwa hakika imezibuliwa ngome ya Yajuj wa Majuj, pametengenezwa tundu mfano wa hivi. Mtume alitengeneza duara kati ya dole gumba na kidole hiki, akafanya hivi, pametengenezwa tundu mfano huu wa kupenya Yajuj wa Majuj. Haya maneno yaliwashangaza na kuwashtua. Mama Zainabu alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina maana sisi twaweza tukaangamia hali ya kuwa katika jamii yetu wapo baadhi ya waja wema? Yawaje tuangamie hali ya kuwa baadhi ya waja wema bado tunao? Mtume aliwaambia, naam, tutaangamia hata kama kuna baadhi ya waja wema. Lini? Idha kathura alkhabath, madudu yakikithiri katika maisha yao, mambo ya hovyo yakikithiri. Hama tulikotoka, chukua na pointi hii. Katika jumla ya madudu yanayotuangamiza, yanayotupa dhiki, ni kauli za baadhi ya wanaojiita wasomi. Imamu Shafii rahmatullahi alayhi asema, attaqwa sirrun baina al-abdi wa rabbi, ucha Mungu ni kitu kilichojificha kati ya mja na Mungu wake. Wewe humiliki. Ukisoma mwisho kabisa ya surati Al-Mudaththir, Allah anasema huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mwisho ya surati Al-Mudaththir, yeye ndiye mwenye uchamungu wake, anajua nani kampa, na yeye ndiye mwenye huo msamaha. Leo kuna watu kila kukicha wanataja watu kwa kuwatukana na kuwakashifu, wamjua yawezekana kuwa huyo ni walii wa Mwenyezi Mungu, unamtukana sawa, yawezekana kuna kosa umeliona, waamini kwamba majibu ya makosa ni kumkashifu na kumtukana na kumnadi kwa vyombo vya habari? Ndiyo dini hiyo? Vijana leo wanahisi hiyo ndiyo dini, lakini ni katika vitu vinavyomkera Mwenyezi Mungu. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Mifano yote ya maisha ya mwanadamu imo ndani ya Qur'ani. Leo wanadamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekosea, hakuna aya iliyokuja ikasema ya Umaru, ya Ababakri, hakuna aya hiyo. Kakosea mmoja, maneno yanakuja kuwanasihi wote, ya ayyuhalladhina amanu. Mungu hakushindwa kumtaja aliyekosea. Lakini leo watu wanatajana kwa majina, ukimwambia anakwambia kuna ushahidi wa fulani. Hii Qur'ani shekhe, unaacha Qur'ani unafuata ushahidi wa maneno ya fulani? La masagha lilijtihadi fi mauridi nas. Katika sheria kuna kanuni, hakuna ruhusa ya mtu kuleta jitihada ya akili yake mahala ambako imekuja dalili ya wazi. Wapi Qur'ani Waislamu wamekosea wakatajwa kwa majina? Kama nyinyi kweli wafuasi wa kitabu cha Allah, Qur'ani alikosea nani ikamtaja kwa jina lake zaidi ya makafiri? Leo Waislamu watajana kwa kashfa na matusi, na kuna watu wanapiga makofi wanaona ndiyo dini. Huwezi kujua anayekashifiwa ni wali wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, man ada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yeyote atakayemfanyia fedhuli, atakayemfanyia ubaya kipenzi wangu, ajue nimemtangazia vita. Una vita na Allah, utaviweza? Huyo unayemshambulia unajua ni nani mbele ya Allah? Ukihisi mbona kakosea? Yanakosekana vipi makosa? Watu wa somo la akida wanasema walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba, laiti sikuwepo madhambi Mungu asingeweka mlango wa toba. Kauweka mlango wa toba, amejua waja wake watakosea, akawawekea mlango wa toba.
Kullu bani adam khata, wa fi riwaya kullu ibni adam khata wa khairul khata'ina tawwabuna. Ndugu zangu katika imani, tusaidiane, tukumbushane, tusaidiane, tukumbushane, na wala usije ukasema yatamkuta aliyefanya makosa peke yake. Haiwezekani. Aya 25 surati Al-Anfal, chukua ikusaidie. 25 Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu khassa, ogopeni mitihani ya Allah, msije mukadhani mitihani hiyo itawakuta waliokosea peke yao. Watu wa tauhidi wanasema idha nazala albalau yaummu saliha wattaliha, balaa likishuka katika mji linawaenea wote, wema na wabaya. Tukumbushane mabwana, tukumbushane mabwana, tuamshane mabwana, kila mmoja aliyekuwa katika nafasi yake asimame ipasavyo. Jambo la kwanza, kutokana na muda, vyombo vya habari vitawafikia wabunge, watusaidie katika kutengeneza nchi yetu. Waache usogoro bungeni, wanakula mali za Watanzania kwa kwenda kuongea utumbo. Wawe serious kwa maslahi ya nchi, tuitengeneze nchi yetu, tujadili yale ambayo yana maslahi kwenye nchi yetu, na wala tusijadili yale ambayo tunaona yana maslahi kwetu sisi kama wabunge. Jambo la pili, watu wa idara za kiserikali wawe na ushirika wa kweli ili wapate msaada wa Allah. Wakileteana ujanja ujanja, Allah anaondoka, wanabaki na sheitani. Jambo la tatu, wasomi, viongozi wa dini, tuache kuendekeza umimi, tuangalie maslahi ya nchi. Katika sheria twajua masala ya ikhtilafu yapo. Wewe unakubali hitma, huyu hakubali hitma. Haya masala yameshindikana kwa wanawachuoni wakubwa. Leo unashika fatawa ya Ibn Taymiyyah imeelezea ikhtilafu ya hitma. Leo unashika fatawa ya Ibn Baz imeelezea ikhtilafu ya hitma. Unashika fatawa ya Ibn Uthaymin inaelezea ikhtilafu ya hitma. Unataka wewe Makonde mmoja kutoka Mtwara wa leo umalize gogoro la hitma? Min aina anta wal ilm? Itawezekana vipi? Angalia katika Mughni ya Ibn Qudama al-Hanbali kaeleza masala haya na mambo mengine mengi yametokea. Basi tuwe na imani na mapenzi na fikra ya kujua elimu ni dhamana na wala si kwa maslahi yetu. Kanuni ya sheria, innahu la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi, halipingwi jambo ambalo wasomi wametofautiana katika kuelewa jambo hilo. Linalopingwa ni lile ambalo wasomi wote kulingana na dalili wamekubaliana hili halimo. Jambo lina ikhtilafu, mtu kasoma vitabu vyake vitatu vinne, mukarraru tauhidi, mukarraru hadithi, sijui nini, vitabu vitatu, shekhe mishipa ya shingo imemsimama. Hapana, tusilete ushabiki katika dini. Chezea maisha yako, usichezee dini ya Allah. Chezea maisha yako, usichezee dini ya Allah. Da'il ilma yajri ala manahiji, iache ilmu itiririke katika njia zake, usitumie wewe nguvu kuwa muoga na dini ya Allah. Ikiwa wasomi wamelieleza kwa ikhtilafu kubwa, hawa wanasema limo, hawa wanasema halimo, kwa nini nyinyi mtukanane na mkashifiane? Lakini mwisho, Waislamu badala ya kushikamana na kuelewana, leo kuna watu wananadi mfarakano, tugombane tusielewane. Ni jambo la hatari kubwa kabisa, na hiyo ni tabia ya sheitani, sio tabia ya Waislamu. Kukataana Waislamu ni tabia ya sheitani. Waislamu hatutakiwi tuwe hivyo. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Tusikatane Waislamu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu tulizozipata tuzitumie kwa maslahi ya dini yetu. Elimu tulizozipata tusitumie kwa maslahi yetu kutengeneza vijikundi kundi katika maisha yetu. Hizo ndiyo furqa alizozikataa Allah, wala takunu kalladhina farraqu dinahum. Matatizo yanayotufika tumejisababishia wenyewe. Turudi katika mstari. Viongozi wa dini simameni sawa sawa, viongozi wa serikali tuwaombee dua wasimame sawa sawa, ili tutaona baraka ambavyo itakavyokuwa inaingia.
Mvua zinakuja kwa kubipubipu. Tukisema twendeni tukaombe mvua, tunakuwa picnic. Watu wanaenda kushindana kuvaa kanzu nzuri. Ibada kubwa ya hija, watu wanaenda kushindana kwenye hija. Utashangaa hawa wamekuja kwenye hija, wamekuja picnic na woga hawana. Kwa nini Mungu asitutandike? Zitazameni. Mwaka mmoja nipo Mina, ndugu zangu katika imani, nipo Mina mwaka mmoja. Kuna mtu kapiga simu Tanzania, anauliza mechi ya Yanga na Simba kafungwa nani? Akaambiwa Simba kafungwa goli 2. Alisikitika sana, yupo hija huyo. Tunachezea mpaka ibada. Faman hajja albaita au i'tamara, isome hii aya mpaka hatutakiwi fuja, tusikae sawa sawa kwenye ibada. Unakuja kujadili habari za ngoma kwenye hija, ni nzima. Wama adraka ma ni nzima. Woga hatuna. Kasimama katika mimbari ya Allah, anahutubia Waislamu. Kikao hiki ni cha Mtume Muhammad, anatoa hutuba na matusi juu. Hayo matusi umeyatoa wapi? Lakini watu wanashangilia kwa sababu hawajui nini kinakwenda kuwakuta mbele. Nilisema siku moja, angalieni Waislamu leo, mahindi leo kwa pilipili na ndimu. Nyinyi mnaona hii hali ya kawaida, mahindi ya kuchoma kwa pilipili na ndimu? Nyinyi hamuoni tunakokwenda siko? Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن جميع الصحابة رسول الله أجمعين رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا، اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا أصلح قلوبنا وقلوب ذرياتنا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.